Wema,
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
mambo yanaenda.
Alhamdulillah, mpaka saa hizi tukiwa na afya njema, basi lazima tumshukuru Mungu, lazima tuseme mambo yanaenda.
Mambo ni mengi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hapo jana mmeshuka dimbani dhidi ya JKT, lakini wapinzani wenu pia wameshuka dimbani dhidi ya KMC bao 1-0 ambalo amelifunga Clatous Chota Chama, mwendelezo wa Chama baada ya kufunga bao ambalo sasa hivi linatazamika hadi CNN Kisumu.
Ya kwanza ni mechi ilikuwa ngumu na mechi ilikuwa na upinzani mkubwa, nafikiri waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini tuko wote tuwapongeze tu wachezaji wa klabu ya Simba, wamekwenda kuipambania timu. Mwisho wa siku tumepata point 3. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunafanya vizuri katika mashindano ya ligi NBC, na jana kupata point 3 kwetu imekuwa heri, lakini mechi ya jana nafikiri kwamba ni mwendelezo katika mechi iliyopita. Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, mechi iliyopita goli anafunga Clatous Chota Chama, pasi anakwenda kuitoa Elie Mpanzu. Goli la jana dhidi ya JKT Tanzania, assist anatoa Elie Mpanzu, goli anakwenda kufunga Clatous Chota Chama. Utaona namna ambavyo mabadiliko makubwa, utaona namna ambavyo spirit, utaona namna ambavyo Simba iko sawa sawa. Wale ambao waliofunga magoli katika mechi iliyopita na kuassist ndio wale ambao waliofanya mwendelezo katika hii mechi. Kwa hiyo kikubwa lazima tuwapongeze, kazi ilikuwa kubwa, kazi ilikuwa nzuri. Mnajua namna ambavyo ratiba imekuwa ngumu kidogo, wachezaji wamepata tight sana. Tumecheza mechi back to back nyingi, ndani yake kuna dabi, na jana tumekutana na JKT Tanzania, moja katika timu ambazo lazima tukiri zina upinzani mkubwa kwenye ligi NBC, basi lazima unataja JKT Tanzania. Lakini mbaya zaidi au uzuri zaidi, JKT Tanzania wanakuwa wazuri zaidi unapokutana nao katika kiwanja wapi? Cha nyumbani. Jana walikuwa vizuri JKT, walitupa mechi nzuri, mechi ambayo mimi naamini kwamba kila mtu wa football alienjoy, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Goli limefungwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Uzuri wa lile goli kwanza limewapatia Simba pointi 3. Lakini JKT nilikuwa nazungumza nao asubuhi kupitia ndugu yangu Masau Bwire, anasema lakini na wao wamefurahi kufungwa. Aliyefunga goli ni Clatous Chota Chama, ndicho ambacho kilichowafurahisha.
Kwamba JKT wamefurahi kufungwa
Wamefurahi kufungwa na goli limefungwa na Clatous Chota Chama. Nikamuuliza kwa nini Masau Bwire unakwenda kufurahia kufungwa na goli la Clatous Chota Chama? Akasema Chama lazima apewe heshima yake, sio bara la Afrika, dunia nzima. Nikamwambia kinamna gani, mbona mimi sijakuelewa Masau Bwire? Akasema sasa hivi hata historia ya vita ya Irani na Marekani haipo masikioni mwa wanadamu na katika dunia. Sababu aliyesababisha kusahau vita kwa muda ni Clatous Chota Chama.
Kwa namna gani?
Nikamuuliza kwa namna gani, akaniambia kwani wewe Kisugu uangaliagi CNN? Nikamwambia kuna nini? Akasema goli bora ambalo watu wanaamini goli bora la dunia hivi sasa linaonyeshwa na CNN. Kwa hiyo hata JKT Tanzania wameenjoy goli, wamefungwa moja na mchezaji ambaye amefunga goli limekuwa gumzo katika dunia. Kwa hiyo goli limefungwa na Clatous Chota Chama. JKT nao wamefanyaje? Wameenjoy, lakini sio JKT tu, hata ndugu zangu waandishi wa habari wameenjoy lile goli. Wakati ile mechi inachezwa nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Mavara. Limefungwa goli akaruka, nikataka kumrekodi, akaniambia Kisugu usinirekodi, jamaa atanitafsiri vibaya. Taaluma yangu ya uandishi wa habari hainiruhusu. Nikamwambia kwa goli hili unaruhusiwa. Uwe mwandishi wa habari unaruhusiwa kushangilia, uwe mbunge unaruhusiwa kushangilia, uwe waziri unaruhusiwa kushangilia. Na nichukue nafasi hii nimuombe sana Mheshimiwa Zungu, spika wa bunge, kwa niaba lile goli, kwa sababu limekuwa gumzo, limefungwa ndani ya ardhi ya Tanzania, limekwenda kusababisha vita ya Irani na Marekani, watu isiwe gumzo. Gumzo, goli limefungwa katika ligi ya Tanzania. Lazima ndani ya bunge atafute muda kwa mujibu wa kanuni, bunge lisimame dakika 5 au dakika 10 kwenda kuona namna ambavyo wanakwenda kutoa support katika goli la Clatous Chota
Wanaenda kulipa heshima
Chama. Yes. Ikiwezekana kama kanuni ya bunge ipo basi ifanywe. Nasikia kuna mtu amefukuzwa kwa sababu ya goli Clatous Chota Chama.
Unasikia? Unamaanisha nini Kisugu?
Ubora wa klabu ya Simba utakwenda kuonyesha, kila mmoja atajua ubora wa klabu yetu. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza nilikataa ubingwa wa Yanga mwaka jana, na ndo mwanadamu wa kwanza mwaka huu. Ikitokea Yanga akiwa bingwa, nitaitangazia dunia Yanga ubingwa aliopata sio halali, ni ubingwa wa magumashi. Kama yuko mwanadamu mwenye akili timamu akatae, jana clear penalty mbili mbili.
Matukio nayakumbuka.
Na ndio maana tukawa tunasema matukio yote kapigwa chenga Boka, kataa Rashidi, yote kapigwa chenga Boka.
Kafanya madhambi.
Kuna muda tusitengeneze bingwa wa magumashi kwenye hii nchi. Tutengeneze bingwa halali ambaye atakayekuwa nafasi ya kuitetea nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini wakati niko shuleni darasa la 4 niliwahi kusoma methali moja, utakachopanda ndicho utakavyofanyaje, utakachovuna.
Utakachovuna.
Kama tutakwenda kumtafuta bingwa wa magumashi kwenye ligi ya NBC, tuamini hatuwezi kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mbaya zaidi, waandishi hamdai kusema, semeni kukomboa mpira kwenye hii nchi. Haiwezekani kila siku makosa ya kibinadamu yatokee kwenye timu moja. Haiwezekani. Leo mwandishi gani ajui kama kanuni ingesimama, sheria ingetafsiriwa 17, Yanga asingepaswa kuongoza ligi ya NBC
Ukiwa na maana yupo kileleni, lakini
kwa magumashi? Hili nasema njoo na rungu, njoo na bunduki, hili lazima nitasema. Bingwa wa Tanzania anatengenezwa kupatikana katika seri ya magumashi, sio ya halali.
hata msimu hii hilo unaliona pia.
Yes. Kwani kuna siri? Leo timu inaongoza kwa mujibu wa taratibu na ratiba na msimamo wa ligi. Timu inaongoza ndani ya mechi 10 imefukuza makocha watatu. Alafu kwa bahati mbaya walimu hao wanaondoka katika hizi timu. Timu haijafanya vibaya. Nini tafsiri yake?
Tupe tafsiri yake.
Siamini kwamba matokeo yangekuwa yanapatikana kutokana na professional na walimu kwa namna ambavyo wanapata matokeo kwenye pichi, timu inapata matokeo alafu mwalimu afanyeje? Afukuzwe. Yupo mwalimu anaweza kufanya vizuri hapo akafukuzwa?
Kwa hapo unamaanisha kocha
Management inajua namna ambavyo Yanga anaongozaje ligi ya NBC, wanajua. Ndio timu ya kwanza inaweka rekodi duniani mechi 20 walimu watatu. Ligi moja haijaisha ligi ya NBC, anaibisha nani? Alafu makocha wote watatu hao wanaoondoka, timu haijapoteza. Why?
afurahi
Kama hawa ni walimu bora. Sasa leo Salome chagua mawili. Kuna kupata matokeo na kuna performance. Kuna walimu aina wawili. Kuna mwalimu anakupa performance sana na kuna mwalimu anakupa matokeo sana. Chagua.
naenda na wa matokeo.
Wao hawataki. Si mnasema kwa sababu ya performance wanafukuza?
Wanapata matokeo roho juu.
Salome, semeni, semeni. Semeni mkaupate ufalme wa Mungu. Semeni jana Rashidi KMC kazulumiwa, sio dhambi. Rafiki yangu Ngwale alinong'ozea jana, akanitumia message nayo kwenye simu. Kama mwanangu kweli pale refa kababaika.
Unamchonganisha Ngwale. Unamchonganisha, unampigisha shot. Kwa Kisugu hapo jana inaonekana kuwa unautazama sana mchezo wa Yanga na KMC kwa ukaribu zaidi.
Jana mimi niliamini kwa mara ya kwanza nikasema ngoja nijaribu kutizama mchezo dakika 90.
Ujaribu
Kuna maneno alikuwa ananiambia mwanangu watatu wa kuzaliwa anaitwa Talki. Akaniambia baba, Yanga wanaongoza ligi kwa magumashi. Na akanambia ili ukitaka kuamini fuatilia mechi ya kesho na nani?
mwanao.
Na KMC. Jana nikaacha muda wangu nikasema leo natenga muda naangalia mechi ya Yanga na KMC. Ama hakika nimekubali maneno ya mwanangu yako sawa sawa. Jana Boka anapigwa tobo anashika hivi kama anaomba lifti. Hivi yule refa anaitwa nani Rashidi? Mwandishi mjua atalevaliwa jana. Kuna muda lazima tusimame kwenye ukweli. Si tunaamini matokeo yanapatikana kwenye picha ya mita 100. Lazima tukamtafute bingwa wa kweli ili akawakilishe nchi kwenye kweli. Sawa.
Ni kweli Kisugu, kocha Pedro Gonçalves amefukuzwa kwa sababu ameshindwa kuifunga Simba kwenye michezo mitatu, na pia goli lile la Chama limechangia kwenye hili.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Nini kimesababisha kwa upande wako ukiona? Maana anaongoza ligi Yanga pale.
Jana waandishi mlinitafuta sana.
Na simu zenu ziliita sana kwangu. Niliwaambia niacheni nifanye research. Nilichogundua mwalimu ndo ameacha kazi, sio mwalimu kaachishwa kazi.
Kisugu. Ulichogundua?
Mwalimu ameacha kazi, sio kaachishwa kazi.
Research yako sasa hiyo.
Na haya ninayozungumza, kama kuna mwamba yoyote wa Dar es Salaam Young Africans, hata kiongozi wao wa juu, rais wao atoke hadharani aseme Kisugu muongo. Mwalimu anasema anaharibiwa professional yake.
Kwa nini?
Timu haiwezi kwenda kukaa Mbagala alafu ikacheze taifa. Anasema hajawahi kuona, aliambiwa timu kubwa, ameamini kwamba hii sio timu kubwa. Na haiwezekani mwalimu wote mwenye professional akubali professional yake iharibiwe kwa kikundi fulani cha nini? Cha wauni. Yule mwalimu mweredi ujue.
Pedro Gonçalves.
Yule ni mwalimu mkubwa. Ana CV kubwa. Hajawahi kufundisha timu, anaambiwa timu hii kubwa inashiriki katika mashindano ya ligi ya NBC, alafu inakimbia uwanja, inakwenda kukaa kwa mzee Mbonde, alafu aendelee kuvumilia kuona kile ambacho alichokiona. Na kibaya zaidi niwaambie, kama kuna mwana Yanga mimi nawaweza watani wangu akatae, hususan management yao. Inafika mahala umwambia Pedro, mwambie striker yetu Bepo alenge goli tu. Nini maana yake?
Ndio wanamwambia hivyo kocha
Unamwambia mwambie striker alenge goli tu. Sasa yule mwalimu professional na kumbe mipango ya mjini ishafanyika hapa.
kwamba itakuwa hivi. Kwa waandishi tumekosea kusema kocha Pedro atimuliwa na Young Africa.
Ni makosa. Mwalimu ameamua kuvunja mkataba kutokana aina namna ambavyo uendeshaji wa timu unavyofanyaje, unavyoendeshwa.
Kocha awakimbia Young Africa. Unavyokwenda.
Rashidi, utauma sana meno, lakini ndio ukweli. Haiwezekani kuingia akilini, mwalimu anapewa zaidi ya mechi 10, anaisimamia timu, timu haijafungwa, alafu mfukuze wai.
Watu wanashinda wanasema wameshikilia roho mkononi.
Na ndio nimesema Salome, kuna walimu wawili chagua. Kuna mwalimu timu inacheza sana lakini haipati matokeo, kuna mwalimu timu haichezi vizuri lakini anapata matokeo. Wewe unaondoka na mwalimu yupi?
Naondoka na matokeo, lakini tunatafuta anayefanya vyote Kisugu.
Kama hivyo inafanya vyote, Yanga mechi gani amezidiwa ball position? Sema nikupe ofa. Moja, ya pili. Nendeni mkabadilishe kile ambacho mlichokiandika. Waandishi nanyi mnaingia katika propaganda, mnawadanganya Watanzania. Msiseme kwamba Yanga yavunja mkataba. Nendeni kuanzia leo mkabadilishe, mseme kocha Pedro amevunja mkataba na Dar es Salaam Young Africans.
Kocha akafanya maamuzi sahihi Kisugu.
Yes, amefanya maamuzi sahihi kwa kwenda kulinda professional yake. Haiwezekani mwalimu professional unaambiwa bwana oga maji haya, ndani yake unaangalia kuna mibugubugu, kuna midimpoli, sijui kuna mwarobaini, kuna mkungu. Mwalimu unamwambia oge, professional mwalimu ataoga?
Hizi umezitoa wapi Kisugu?
Mwalimu anaona kabisa kuna mtu anafanya nywi nywi, anaulizwa huyu ana maneno, anaambia mwalimu sio kazi yako, nenda kafundishe mpira tu. Kodio.
Kisugu, unarudi kwenye ile sakata la Yanga kuvalia nguo kwenye ile nyumba ya pale nje. Yaani hiyo naona umeishika sana hiyo.
Hilo tutaendelea kulisema kwa maslahi mapana ya football ya Tanzania. Tutaendelea kulisema kwa maslahi mapana ya football ya Tanzania. Tunaamini mpira una taratibu zake, tunaamini kwamba mpira una kanuni zake. Kama kanuni za football zinavunjwa, tuna haki ya kufanyaje? Tuna haki ya kuzungumza. Lazima tuambie watani jambo ambalo walilofanya halijawahi kutokea kwenye football, ndio kwanza mwaka huu wamejaribu kulifanya wao katika uwanja Meja Isamuhyo, na ndio jambo kwa sababu limekuwa la aibu, na ndio maana mwalimu ameamua kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Leo nawaambia walimu waandishi Mavara, nenda kabadilishe, sema mwalimu wa Yanga amua kuvunja mkataba na Yanga.
Nipo.
Lakini Mikoi, mashabiki wa Yanga pia walimkataa mara baada ya mechi ya KMC, wakasema kocha hatufai, wakaanikiza kwamba aondoke.
Kwa sababu ya sabu pia.
Kama kocha wanasema wao hawafai, aliyemleta nani?
Si scout
Viongozi wa Yanga.
Kiongozi aliyemleta kamleta mtu mbovu, wa kwanza hafai nani katika hao?
Wewe unataka kusemaje?
Ah, no, wewe sikiliza. Mimi nataka nimalizane na Singano. Wewe tulia hapo, ukija moto utapoa. Singano tusaidiane. Tunaamini mashabiki wa Yanga walisema kocha huyu hafai. Aliyemleta kocha nani? Kwa hiyo wa kwanza atakuwa hafai nani?
Watatuandikia kwenye
Ah, wewe unasubiri gani tuandike kwenye comment?
Sasa kwa sababu unataka kusema nani anaanza hafai?
Si scout tu imefeli Kisugu.
Nyinyi ndio mmesema.
Mashabiki wa Yanga nasemeni, mmoja wapo alisema Dosa, hakusema kama leo naamini hafai. Tunakubaliana kwamba kocha hafai. Aliyemleta kocha nani? Kwa hiyo wao watakuwa wanafaa.
Lakini
Wanafaa kwa sababu amefeli mwalimu kudeliver kile ambacho
Kisugu, na nyie mshawahi kuleta makocha na kuwafukuza.
Kwa hiyo kama tunaamini kocha yule mbovu, kama tunaamini yule kocha hafai, wa kwanza wafai waliyemleta.
Vipi?
Tukubaliane. No, ngoja Salome tusikiliza. Usimbagawishe, nenda taratibu.
Tunaenda vizuri.
Tutagombana sasa hivi.
Na nyie mlitimua kocha Kisugu. Pira matatu.
Tutarudi huko. Kocha gani?
Pira matatu.
Matatu kila mmoja anajua Pantev alikuja hapa, mkataba wake waandishi mnajua ulikuwa mkataba wa muda kutufikisha pale ambapo sisi tunapohitaji ili tuweze kujipanga.
Ulikuwaje? Hakufika, lakini
Mashabiki wa Yanga walimkataa toka zamani, wakasema kocha huyu nini hafai. Hiyo ndio hoja. Kama kocha yule hafai, aliyemleta nani?
si viongozi.
Kwa hiyo kwanza wao nakuwa hawa.
Kwa viongozi hawafai.
Ngoja sana.
Kwa engineer hafai. Engineer
Nani hafai?
Kotianga mpongote we.
Kisugu, kwa engineer hafai.
Ibalange mikongo we, kuibalange mikongo kuta. Sema singano, management haifai, so zambi. Kwa hiyo mimi naamini Pedro moja ya bonge la mwalimu. Ana CV kubwa. Mwalimu mwenye kujitambua hawezi kukaa kwenye kikundi cha wauni wanaoendesha mambo kiuniuni, alafu mwalimu haribu professional yake, haiwezekani. Rashid, unasemaje?
Kwa Simba mumchukue sasa aje ongeze nguvu huku.
Tuko pamoja.
Sisi tunaye Master Steve Barker.
Ameenda Steve Barker. Wanaongeza nguvu.
Hilo kwa natutosha. Barker amekwenda kumfundisha mchezaji aina ya goli kufunga, limeingia katika magoli bora ya dunia. Ndivyo sivyo?
ya dunia.
Umeona posti pale mbalimbali duniani
Kwa sababu CNN walitangaza. Watu hawalali.
Ni goli ambalo limekuja kuleta amani kwenye dunia. Kwa muda tumewasahau wanadunia, wanadamu. Kama kuna vita ya Irani na Marekani, tunajadili goli la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka duniani.
Goli limekuja.
Wiki hii leteni ushahidi waandishi wa habari kama vita ya Irani inazungumzwa na Marekani.
Kisugu.
Kila ukifungua CNN Chama, ukifungua sijui wapi Chama.
Jezira Chama.
Rashidi anaumia.
Kisugu. Wao waliuza ile clip 5,000, nyinyi mngeuza shilingi ngapi ile goli la Chama?
Hatuwezi kuuza isipokuwa tumelipeleka kwa watu waweze kupata amani kwenye dunia. Sasa fikiria, amani na maisha ya watu ndio bora zaidi kuliko pesa. Kwa hiyo sisi goli letu tumekwenda kutengeneza amani kwenye dunia.
Wanasema
Goli letu tumekwenda kutengeneza thamani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Goli letu tumekwenda kutengeneza thamani ya ligi ya NBC imefanyaje? Imeongezeka. Watu kujua tafsiri sahihi ya miaka Clatous Chota Chama. Kumbe ana miaka 19 bwana.
Chama wewe.
Chama huyo.
Unaambiwa 16 umekosea.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu, wanasema tumalize na hili. Wanasema lile goli sasa lingefungwa na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa sababu goli lile linafungwa na timu ambayo ina wachezaji ambao wana experience kubwa na maarifa makubwa kwenye football.
alifunga Ibrahim Ajibu.
Haitatokea.
Kwamba mchezaji wa Yanga hawezi kufunga goli kama lile.
Halitatokea, haita.
Ajibu alifunga Mikoi.
Sio kama lile, namjua alifunga lakini sio kama lile.
Ibrahim Ajibu.
Alifunga lakini sio kama lile.
La Chama litabaki kuwa la Chama.
Bana Kisugu, malizia swali la huyo mzee huko nyuma alikuwa anakuuliza, nimemsikia.
Namuuliza Kisugu kwamba goli la Chama kupita mstari offside. Okay, inawezekana kama umezungumzia urefu hatuwezi kukataa, lakini mwenye mamlaka aliyopewa na aliyokwenda kusimamia sheria 17, aliyokwenda kusimamia sheria namba 5. Na yule mwalimu tunayezungumzia inawezekana wewe umemzidi maarifa kwa sababu yeye sasa hivi ameteuliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia kwa ubora wake na ufasihi wake wa kwenda kufasihi sheria 17 za mpira wa miguu.